Hatuachani na nyinyi kabisa. Sisi Waanglikana tuna kalenda na tuna wazo la siku, na nyinyi mnahitaji neno kuu, eh? Sisi tunaita wazo la siku au wazo la wiki, na sisi tunaenda hivyo hivyo katika taratibu za Jumapili ya ngapi ya Pentekoste na Jumapili ya ngapi baada ya Utatu Mtakatifu, tunaenda hivyo hivyo katika imani ya mitume. Ni ile ile moja inayotuungamanisha sisi wote. Katika taratibu zingine hizi ni za kawaida ambazo ni mfumo wa kidhehebu. Unaweza ukaweka wenyewe mfumo wako kwamba sisi tunaabudu hivi, tunasifu hivi. Na ndio maana wengine wana mfumo wao, wanaweza kaanza kupiga makofi toka asubuhi mpaka saa 8. Ni mfumo wao, usiwadharau. Haleluya! Wala usiwacheke, wala usiwacheke, maana kuna neno moja tu ambalo Mungu anatuambia tutakapokwenda huko mbinguni, kazi yetu itakuwa ni kuimba na kufanya nini? Na kuabudu, si ndio? Kusifu na kufanya nini? Na kuabudu. Kwa hiyo nao hao wamechagua mfumo huo wa kupiga makofi toka mpaka mwisho. Ukienda kwa Waanglikana, ukienda kwenu nyinyi, ukienda kwa Luteri, ukienda mahali pengi sana. Wayahudi wao, sisi tunakaa kwenye viti. Dini ya Kiyahudi, sisi tunakaa kwenye viti, lakini wao hawakai kwenye viti. Wana walo kama ili kubwa, wanaweka mazulia. Kwa hiyo wao ni kuabudu, yaani ni kusujudu kila siku. Huo ndio mfumo wao, na sisi tuna mfumo huu wa kusifu na kuabudu. Kwa hiyo natamani sana uupende huo mfumo wako ambao tukianza kwa wanazuoni walioanzisha, walioasisi kwamba Wamoraviani tuabudu A to Z, tuabudu moja mpaka mbili. Haleluya! Nilifikiri mtajipigia makofi kwa kuabudu kwenu kwenyewe. Maneno hayo niyaungamanishe mimi, nimeona furaha hii mlio nayo leo, nikasikia masomo lile la kwanza na la pili, nikalichukua la pili, lakini nikaungamanisha na zaburi hii ambayo napenda niwaachie katika salamu yangu leo. Naomba Zaburi ile ya 100, Zaburi ile ya 100, Zaburi ile ya 100, natamani nisome pale, halafu iwe ni salamu yetu hapo. Amina kanisa. Watu mliopewa neema ya kuishi leo bure. Amina. Amina. Haleluya. Zaburi ile ya 100 kuna mstari natamani tuisome hata tunapokuja kanisani, hata unapokuwa ibadani, na nikiunganisha na wazo lenu la siku ya leo, ama kama alivyotangulia kusema mtumishi mwingine kwamba leo mna ibada ya kusifu. Zaburi ya 100 aya ile ya kwanza naomba nisome mpaka ile ya nne, nne tu zile, alafu kwa sababu tuna Biblia wengi, hebu tushirikiane kusoma, tushirikiane aya ile ya kwanza mpaka ile ya nane, eti ya nne, sorry, mbili, tatu. Maana Bwana Mungu wetu ndiye mtakatifu, mfanyieni Bwana shangwe dunia yote. Mtumikieni Bwana kwa nini? Kwa furaha. Njooni mbele zake kwa kufanya nini? Kwa kuimba. Kwa nini tunaimba? Jueni kwamba Bwana ndiye nani? Ndiye Mungu. Kwa nini awe Mungu? Ndiye aliyefanya nini? Aliyetuumba. Na sisi tu watu wa nani? Tu watu wake. Tu watu wa nani jamani? Tu watu wake. Na nini tena? Na kondoo wa malisho yake. Mstari mwingine na mwisho anasemaje sasa tunapokuja kwenye ibada kama hii? Tusome wote. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidi jina lake takatifu. Hebu jiambie, ndio maana niko hapa. Haleluya, watu wa Mungu, eh? Jina la Bwana libarikiwe sana. Tumikieni Bwana kwa furaha. Hicho ndicho ninachotaka kuambia watu wa Mungu mahali hapa. Bila furaha hauwezi kufanya jambo lolote, iwe nyumbani, iwe kwenye biashara. Mwalimu wangu alinifundisha akasema, ukitaka kufaulu somo la mwalimu yoyote, mpende kwanza mwalimu.
Mwalimu hawezi kuingia darasani unamchukia ukategemea kufaulu hata siku moja. Biashara unayoifanya huwezi kuifanya una hasira nayo alafu ukategemea ikuzalie matunda. Hicho kitu hakipo, haiwezekani. Huwezi. Hiyo nguo uliyoivaa uliifurahia, ndio maana ukaamua kufanya nini? Kuivaa. Ungeichukia usingevaa kuja nayo mahali hapa. Tunaenda pamoja, watu wa Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Usingefanya hivyo. Katika kutumika bila furaha, siku zote kila atakayesimama hapa kwako itakuwa ni chukizo. Bila furaha. Kama una furaha hapa kwenu, sijajua wewe mchungaji ni wangapi, lakini kila mchungaji atakayekuja hapa, wewe utakuwa hujapata mchungaji wako tangu kanisa limeanzishwa. Haleluya, haleluya, tunaenda pamoja. Kama una furaha, hakuna siku utakayesema naam, huyu ndio mchungaji anayenichunga. Kila wakati utaona huyu si. Atakuja mwingine utasema ngoja nisubiri huyo. Akija furaha yako sababu haijakamilika, utasema huyu si. Daima hautakuwa na mchungaji wa kukuchunga. Na ni makosa makubwa kukosa mchungaji wa kukuchunga. Utakuwa umefanya makosa makubwa sana kama hutakuwa na mchungaji wa kukuchunga, wa kukuombea. Wewe unaweza ukamsaidia mwenzako. Sikiliza niwaambie watu wa Mungu, huyo uliyekaa naye, hebu mgeukie tena mara nyingine. Unamfahamu? Yawezekana jibu likawa ndio, si ndio? Lakini yawezekana kumfahamu, si ndio? Lakini mimi naweza nikakwambia huyo ndiyo mchungaji wako. Haleluya. Huyo ndiye nini? Huyo ndiye mchungaji wako. Huyo ndiye mshauri wako. Huyo ndiye msaada wako. Wewe unaweza ukashindwa kumwambia mwingine, lakini huyo jirani yako ukamshirikisha shida ulionayo. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mtumikieni Bwana kwa nini? Kwa furaha. Tusije kanisani hatuna furaha. Ndio maana nasema njooni mbele zake kwa kuimba. Furaha iliyotutoa nyumbani imetuleta kanisani. Tunapoambiwa tusimame tusifu, kwa sababu tuna furaha toka nyumbani. Hakika tutasifu, tutaimba tukiwa na mioyo iliyojaa amani. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tunakuja? Kwa nini tunasifu? Mtumishi wa Mungu na wimbo wake mzuri Daudi anasema mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Lakini mstari wa 3 anasema jueni kwamba Bwana ndiye Mungu. Nilinukuu maneno ya mchungaji akasema pesa na Mungu vinaenda pamoja. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bila pesa hata hii maiki isingekuwepo. Sawa eh? Hivi vinavyoongeza sauti ni kwa sababu kuna nini? Kuna pesa. Tumepata pesa, tumenunua maiki, tumenunua speaker, tumenunua vitu mbalimbali. Sasa hivi vitu vinamsifu Mungu kwa sababu tulipata pesa tukanunua hivi vifaa. Sasa vifaa na pesa vinalitukuza jina la nani? Jina la Yesu. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Watu wa Mungu, tuna amani. Tuna amani. Tuna amani. Naona wengine kama wana maswali usoni, nimejitaja jina langu jamani, au kama hujasikia. Haleluya. Mbona kama hamna furaha? Wa mama hapa na wa baba. Tuna amani. Tuna furaha. Nzuri sana. Bwana asifiwe sana. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba. Yaani Mungu ndiye sababu ya mimi jinsi nilivyo. Kabisa, jinsi nilivyo. Yaani hilo usisahau. Ulale usilale, uwe maskini uwe na pesa, tambua kwamba Mungu ndiye aliyefanya nini? Ndiye aliyekuumba. Na yeye ndiye amebeba remote ya maisha yako, ya uzima wako, ya uhai wako. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake. Tena narudia, tu watu wake. Alafu na kondoo. Tumeletwa Dar es Salaam, tumeletwa Tanzania, tumeletwa duniani kama kondoo tunaolishwa. Tukiimbiwa na vijana wetu wakiwa na furaha tunalishwa. Tukiimbiwa na hawa watu wa Mungu tunalishwa. Tukiamka wote na kusifu tunafanya nini? Tunalishwa. Ndio maana anasemaje? Tu watu wake na kondoo wa malisho ya nani? Wa malisho ya Mungu. Chochote unachokifanya tambua wewe Mungu amekuleta uchungwe na unaendelea kuchunga wewe. Alafu mstari ule wa 4 anasema ingieni malangoni mwake kwa kufanya nini? Kwa kushukuru. Kuiona nuru tu ya leo, mwambie Mungu asante na kutukuza, kwa sababu wapo waliokuwa na hali nzuri kuliko mimi hawapo tena.
Wapo waliokuwa na fedha kuliko mimi, hawapo tena. Wapo waliokuwa na majina makubwa zaidi, hawapo tena. Na wengine wameondoka kwa ajabu ajabu. Lakini Mungu, kuna watu ambao umewapa fursa nzuri. Sikiliza nikwambie, Mungu anaweza akakupa watoto wanne, watano, sita, tisa, wengine 10 na. Alafu katika wote pale hakuna ambaye unaweza ukasema sasa huyu anaweza kaa ni mtoto atakayeweza kuwachunga wengine. Si kwamba amekosa. Na huyu huwezi kusema hajazaa, anao watoto, lakini hana wa kumwangalia kusema kwamba huyu atakuwa sababu ya kuwachunga wengine. Na wengine wamejaliwa watoto wawili, watatu, mwingine amejaliwa mtoto mmoja, huyo mmoja tu anakuwa mchungaji wa familia daima. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu siku zote ni wa kuogopwa. Mungu siku zote ni wa kuheshimu. Mungu siku zote anahitaji kunyenyekewa. Anasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, tushukuru. Alafu anasema nyuani mwake kwa kusifu. Bado anarudia tena, mshukuruni, lihimidini jina lake. Watu wa kanisa hili la Moravian, mtumikieni Bwana kwa furaha. Haijalishi mko wangapi, haijalishi idadi yenu iko ngapi, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukafika ukageuka kulia na kushoto. Na katika dunia hii yenye utandawazi mkubwa, wenye kila namna ya lugha iliyo nzuri, kuna watu wana ndimi tamu, kila siku kunainuka, anaanzisha pale, anaanzisha pale, anaanzisha pale, na kumekuwa na lugha nzuri sana za kuwavuta wengi. Hayo yasikufanye ukashindwa, ukasahau msingi wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usisahau kabisa. Endelea kumhimidi Mungu hapa hapa, endelea kumtukuza Mungu hapa hapa, endelea kumwabudu Mungu, endelea kumtolea Mungu mali yako, huku tukingoja siku ya mwisho ambayo mimi na wewe tunangoja, tutalala alafu tutamngoja siku ya siku Mungu akija, Yesu anapokuja, tutafufuliwa kwa ajili ya kumlaki huyo Bwana, mwana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini tukiwa hapa tutumike kwa furaha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba nimalizie kwenye ile waraka kwa Waebrania kama alivyosoma msomaji. Waraka kwa Waebrania ile sura ya 12, katika yote ile mistari ya 18 mpaka ile ya 29, natamani nimalize na wewe salamu zangu kwenye ule mstari wa 28. Ule mstari wa 28, somo hili liko kwenye ratiba na kalenda yenu ya siku ya leo. Anasemaje mstari wa 28? Anasema basi, mstari wa 28 anasema basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usiotetemeshwa, na tuwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kufanya nini? Ya kumpendeza. Tuna mfalme asiyetetemeshwa, asiyeyumbishwa. Tuna jina linalopita majina yote. Na katika hilo jina ambalo tumepewa, tunayo neema. Neema kama hii tuliyoingia hapa kanisani. Na tunapokuja, Mungu anatamani nini kwetu? Anataka nini kwetu? Mungu hadai chochote, vyote, nchi na vyote ni vya kwake. Anadai nini? Anasema tumtolee Mungu ibada. Tena ya kufanya nini? Ya kumpendeza. Tumtolee. Tunao ufalme usiotetemeshwa. Lakini anasema tukishakuwa tumemtolea Mungu ibada ya kumpendeza, hiyo haitoshi. Lakini anasema pamoja na nini? Na unyenyekevu, alafu na nini? Na kicho. Amina watu wa Mungu. Amina watu wa Mungu. Tunao ufalme usiotetemeshwa. Tunao ufalme usioyumbishwa kwa chochote kile. Rafiki anaweza akayumba. Rafiki anaweza akasema neno akageuka. Rafiki anaweza akasema nakupenda basi asikupende. Lakini tunao ufalme, tunaye mtu ambaye akishasema nakupenda, upendo wake haubadiliki. Ni Yesu peke yake. Habadiliki huyo. Haleluya watu wa Mungu. Hageuki. Anakupenda jinsi ulivyo.
Anakupenda kutoka kwenye familia hiyo hiyo, amekupenda na amejitoa kwa ajili ya kwako. Anasema tunao ufalme usiotetemeshwa, ufalme usioyumbishwa kwa chochote. Alafu anasemaje tena? Tumepokea neema ya uhai wa leo tulio nao. Kuwa na uhai ni neema pia leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Uzima ni neema, sio kitu kingine, sio kwa ajili ya ujanja au akili zetu, no, sio hivyo. Tumepewa neema ya uzima, na neema hii ya uzima, ukitafsiri maandiko mengi yanavyozungumzia neema hii imegharimiwa. Wakati mwingine tunasema tumepewa neema ya bure. Mimi nasemaga sio, Mungu aliingia gharama. Haleluya! Yaani Mungu aliingia gharama kumtoa mtoto adhalilishwe, afedheheshwe, aaibishwe, atukanwe, atemewe mate, avuliwe nguo, halafu awekwe kwenye mti, kila watu wapite wamuone alivyo. Hiyo ndio gharama ambayo aliingia, mpaka wewe unajivunia kwamba nimeokoka, nampenda Yesu. Hiyo ndio gharama Mungu aliyoingia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Gharama hii Yesu mwenyewe aliibeba, na katika maandiko haya na maeneo mengine tunahimizwa kutumika, kutumika zaidi. Tusichoke watu wa Mungu, na maandiko yanatuambia kila siku tena, tusichoke kutenda nini? Kutenda mema. Tunapotenda mema tunatarajia nini? Maana tutavuna. Kwa nini? Kwa wakati. Lakini mioyo yetu isipofanya nini? Isipojikunja, isipozimia. Watu wa Mungu, kanisa la Moravian, mama mchungaji na ninyi watu wa Mungu, na baba na mama na watoto wetu, tusiache ibada hata siku moja. Tusiache nini? Tusiache ibada. Tusichoke kutenda mema kama nilivyosema. Kuanzia kwenye jamii, tusichoke kutenda mema. Tuanzie kule kwenye jamii inayotuzunguka, lakini tuingie kwenye familia zetu ili Mungu apende hata hizi ibada tunazomfanyia. Wakati mwingine tunafanya ibada, lakini tunakuja hapa kama sehemu ya ibada, lakini tumeshindwa kuwa na ibada nzuri kwa jamii, tumeshindwa kuwa na ibada nzuri kwenye familia zetu. Na hili ndicho Mungu anachokizungumza, tumtolee ibada ya kumpendeza. Tukianzia kule majumbani kwa jamii, tukija hapa tuna ibada ya kumpendeza. Tumevuna, tumekusanya, Mungu anacho cha kujivunia. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kanisa, watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Ninapomalizia katika ule mstari wa mwisho anasema pamoja, kwanza ibada ya kumpendeza, alafu anasema pamoja na nini? Na unyenyekevu na kicho. Labda nimalizie hapo. Watu wengi wakati mwingine Mungu anapotuinua kwa namna moja, iwe katika uimbaji, iwe katika biashara, iwe katika uchumi, iwe katika mambo ya rohoni, wakati mwingine tunajisahau, tunajisahau sana. Tunapoinuliwa, wakati mwingine unyenyekevu unafanya nini? Unashuka. Na kumbe unyenyekevu ni sehemu ya ibada, na Mungu anatamani aone unyenyekevu, na neno la Mungu linatukumbusha kila siku, basi nyenyekeeni chini ya mkono ulio nini? Ulio hodari. Tunyenyekee, na Mungu anatamani sana aone watu wanakuwa wanyenyekevu. Umeinuliwa, endelea kuwa mnyenyekevu. Umepewa nafasi nzuri, endelea kubaki pale pale kwenye unyenyekevu, usiache. Umesoma, usiache unyenyekevu. Umepewa nafasi fulani, unyenyekevu usipungue kwako. Ndicho Mungu anachokitamani. Sasa watu wengi wanapoinuliwa, unyenyekevu unapungua, na si tu kupungua, wengine unyenyekevu unaisha kabisa. Alikuwa mtu wa ibada, amepewa nafasi, kainuliwa, ameacha na ibada. Mlikuwa wote hapa Moravian, alipoinuliwa anaanza kutafuta sasa kanisa lenye hadhi kama alivyoinuliwa. Anahisi hata hapa mahali hapa alipokuwa anaabudu sio hadhi yake, anatafuta mahali penye hadhi. Huo sio unyenyekevu. Madhabahu iliyoniinua haijalishi ilikuwa pale nje kwenye mti, hiyo ndio madhabahu iliyoniinua. Lazima niibebe, lazima niizingatie, nisiache hata siku moja. Haleluya, watu wa Mungu. Watu wengi wanasahau madhabahu iliyowainua, wanaanza kutafuta madhabahu. Madhabahu iliyoniombea ni hii, madhabahu iliyoniinua hii, madhabahu iliyonifanya nikasikika, sauti yangu ikasikika, uimbaji ukasikika ni hii. Wengi wanatafuta madhabahu, hata sadaka anatafuta mahali pa kwenda kutoa. Hiyo sio, huo sio unyenyekevu.
Naelewana watu wa Mungu? Sio nini? Sio nini? Kumbuka madhabahu iliyokuombea, madhabahu iliyokuinua. Hata kama iwe kule Mbeya, iwe Iringa, kule ndiyo mwanzo wa wewe kusogea hapo. Rudi, nenda kwenye ile madhabahu, hata kama uko hapa. Iliinuliwa hapa, iliombewa hapa, safari nilianzia hapa, nimekuja kuileta sadaka ya shukrani kwenye madhabahu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huo ndio unyenyekevu ambao Mungu anauhitaji. Tuendelee kunyenyekea chini ya mkono wake ulio hodari. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno linasema ibada kamili inataka unyenyekevu na kicho. Hiyo ndio ibada. Na ndio maana unakuta watu wengine mchezee katika mengine, lakini usimvurugie ibada. Fanya unachofanya, lakini sio kwenye ibada yake. Wakati mwingine mnapita kwa watu wengine, mnaona hatuwezi kudaka. Inapokuwa muda wa ibada, hana mchezo. Hata kama umesimama hapo na ana duka, anauza vitu, mmesimama hapo na milioni 10 zenu 20, muda wa ibada umefika, anafunga, yuko radhi kukwambia nenda kanunue kwingine. Hawa ambao hawalisimulii jina la Yesu lilivyokuwa na gharama kubwa, hawajui hicho, lakini wanajua muda wa ibada unahitaji kicho na nini na unyenyekevu. Haleluya, watu wa Mungu. Tukinyenyekea katika roho na kweli, Mungu hataacha kutuinua, hataacha kutuheshimisha. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Haleluya kanisa. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mungu wa mbinguni awatie nguvu. Na asanteni sana kwa kunipa kibali cha kuwaombea. Yeye Mungu aliye wa uzima na haki na baraka awamwagieni kila wingi wa baraka, awamwagieni kila wingi wa neema, akawape sawasawa na mnavyohitaji katika mioyo yenu, katika kanisa lenu, katika nyumba zenu. Neno la Mungu lisipungue kwenu. Simama kwa miguu yako. Mungu uliye hai, asante kwa kibali cha leo Mfalme. Umenipa neema ya kusimama na umenipa haya niliyosema na watu wako. Sisi umetufanya kwa vyombo wakati wote. Tunatumika kwa sababu umeamuru wewe mwenyewe. Tunatumika pale unaposema tutumike. Mungu, nimesema haya ulionipa, na kama nimesema ya kwangu, ee Mungu, nakuja kwako na ninashuka na kuomba toba na rehema. Mbegu iliyo njema kapande katika mioyo ya watoto wako hawa. E Mungu, waendelee kutumika katika moyo wa unyenyekevu, waendelee kuingia katika ibada wakiwa na moyo wa furaha siku zote, wasichoke Mfalme. Kuna mawimbi, kuna sauti nzuri sana ziko huko duniani, zinaweza zikasababisha wengine macho yao ya rohoni yakaingia upofu. E Mungu, simamisha kile kilicho cha kwako ndani ya mioyo ya hawa watu wako. Neno lako e Mungu katika siku ya leo na tarehe ya leo na katika mwaka huu wa leo, Mungu endelea kupanda katika mioyo ya watoto wako hawa, liwekwe kwenye vibao vya mioyo yao, mfalme wa mbingu na nchi. Asante kwa kibali cha pekee ulichomruhusu mchungaji. Mungu, najua katika siku ulizoziratibu za maisha yangu ulijua na siku ya leo sauti yako kupitia kwangu itasikika kwenye masikio ya watoto wako hawa. Ibariki neno lako katika jina la Yesu. Ninawaombea watoto wako hawa, wakinge na kila hatari, wakinge na kila ajali, wakinge na kila manuizo yule mwovu. E Mungu, wengi wana maombi, wana shida, wana haja ya mioyo yao. Mungu, ninatamani sana wewe